Kate ni ex ya Peter, alafu mnadariana mbele ya Peter. Uliona kama sio poa jana kwa event?
Wacha nikuambie,
Eh.
hakuna vita mbaya kama silent war.
Eh.
Malisafi, mtu asiwahi kupiga vita ya kunyamaza.
Eh.
When you are ranting online, hey, yeah, na mtu amenyamaza, think twice.
Eh.
Hakuna vita mbaya inakwanga vita ya kunyamaza. A silent war is the most dangerous war because inakujanga inakuhit so bad that you cannot imagine.
Eh. But do you think it's okay vile ulikuwa unadariana na Kate mbele ya Peter? Do you think it's okay?
Do you think it is okay Collo kusema bibi yangu anauza kuma, sijui Collo aliuza kuma bibi yake and so forth? Do you think it's okay?
It's not okay, yeah.
Thank you.
So, where so you are after Kioi?
No, me I'm not after anybody. I am after God.
Because hata The Best TV ni ex yake.
Sijui kama walidate.
Yeah, The Best TV ni ex ya Kioi.
Ah, Peter Kioi umejua kila mama amemweka. Ni nani hajamweka? Labda wewe peke yake.
Kwani mimi ni mama?
Sijasema wewe ni mama. Anyway.
Lakini anyway, kitu nataka kuambia, ambia Kate, ambia mamake waliachana na Peter Kioi. So ndio Peter Kioi ndio okay. This is sound clear. Nasema hivi, ambia Kate Collins.
Nakusikia.
Ambia Kate, ambie mamake aliachana na Peter Kioi, ndio mamake Kate asiombe Peter Kioi pesa. Because Peter Kioi is complaining.
Sasa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eh? So mimi I kiss your ass because you are my gifter. When there's a lot of people, guys, kuna people inasema, I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. I'm sorry if I never made you content. Gani uko nayo block? Takataka hii. Hizi ndio vitu fani na takataka block. Hizi ndio fani block kabisa. Moderator, hizo negative comment, I don't know why you una mute. Block that person. We don't have that time. Beg people to stay on our content. We don't beg you. Me, I'm not busy with followers. So long as nikiserve chai utakuja kunisikiza. So kuja comment takataka zako, I block you. Basi thank you. Umesikia? Masi, hebu nitumie the kettle waone wivu. Masi, unitumie the kettle waone wivu. Guys, tap tap. Masi, unitumie the kettle waone wivu. So mwana wao wananigive bila hata kuumia. So guys, there's something going on on this app which me I don't like it. So long as you're my gift, must I kiss your ass? Kwanza who the best TV hajai nipenda kutoka kitambo. Why do I entertain her? The Best TV, you never love me kutoka ile timu yako kitambo. So why do I have to entertain you? So this is very stupid because hatuelewani na someone else, so wewe pia unanichukia. This is what's going on on TikTok. Guys, wacha nikwambie, better nikule mboga kila siku with my friend than kukula nyama with my enemy because they can poison you. Biblia inasema better ukule mboga kila siku, ukule kabichi kila siku with your friend than kukula nyama with your enemy because your life iko hatarini, they can poison you. So guys, this is what I want to say once and clear. If you are not my supporter, my friend, Mimi, I block you. If you don't think, I don't know why, guys, let me ask you. If you don't like what I'm doing, why do you have to come to my life? If you don't like what I'm doing, why do you have to come on my life? So you like watching me and don't want to support me? Eh? Ati? Umeona? So, umeona, wacha na block mtu hapa kwanza.
Huku kwangu block list iko 100%. Mimi block list yangu sijapika, niko block list yangu 100%. So guys, if you're not my gifter, nikikuona una fly kwa platform yangu, me I want to block you. That's my rules. Mupige nduru, mfanye nini, mimi nitakublock. If you are not my supporter and ukifly kwangu na hizo level zako, I'm going to block you. Mimi I don't going to watch you. I'm telling na I'm making you happy na kuentertain hapa. Alafu kuja niambie mimi siwezi give Malisafi. Unakuja kufanya nini kwa life yangu kama huwezi ni gift? And I'm entertaining you. Mko na depression na kuentertain mpaka saa 8 usiku. Alafu kuja uniambie ati I'm not sipendi Malisafi. What do you come on do on my platform? What do you come on my doing on my platform? Unakuja kufanya nini kwa platform yangu? Let us reason up. Unakuja kufanya nini kwa platform yangu? And you are not my supporter, you are not my gifter. Unakuja kunitusi. I don't do that bullshit. If you don't like me, fuck off. I block you. Siku hizi si ujiondoke na kuondoa. Hey? Mimi msikuta sita kuja kunipea pressure. Umeona? Huyu F Kim. Huyu F Kim sasa anaandika nini hapa? F Kim unakuja hapo unanitumia hata handout. Mimi si ati sina, si ati sitaki magifters. Guys, I will never share my platform with my enemy. I will never. That's true. People wanabebaka ufala. People because umekosana na best yake anakubeba ufala. I will not. Better nikule mboga kila siku than kukula nyama with your enemy. Guys, when you tell you, kula mboga kila siku with your friend than kukula nyama with your enemy. Eh? Me, I block their ass. Umpo. Nimeona Lady Jacqueline wakati hataki kupandisha Okari. Ni nini mbaya na Okari? Guys, mimi I have two friend. Mimi
Yeah.
kufa mpaka nikaenda JK, hi. JK, mtumie the kettle waone wivu. JK, naomba the kettle na waone wivu. So there's something pia mimi ni feel pain nikiona Lady Jacqueline amekataa kupandisha Okari. Because Okari amekataa kumsupport. Okari is a friend of Lady Jacqueline. Amesupport Lady Jacqueline for long. Because Okari now is down, so Lady Jacqueline amekataa kupandisha Okari. Eh? Okari walikosa. Hebu muiteni Okari hapa. Hebu acha niseme na live na yeye. Mimi napenda drama. Okari. Guys, hebu share live na Okari. Okari yako live. Mbona simuoni? Ah, kuna watu kwa guest. Ati Collo ameolewa, wacha aolewe. Guys, be true kwa hii app. I want to tell you guys, be true. Hebu mwambie nataka kuhost Okari. Hebu mwambie nataka kumhost. Hebu mwambie Okari.
Alafu kuwe na ki. Mtu amekunywa Yokozuna pombe gani? Anapiga kelele kwa nduru kwa nini? Haipoki. Nyakwarianeko nini ya kuwa mbaya nayo na Jennifer? Hao wanawake si ni wazimu. Age go. Wanapiga nduru kwa gari wakisa kunywa Yokozuna. Monis. Kule unatuma nini lion? Hapa kwangu unakuja kutuma roses hata una adabu. Monis. Kule kwengine utume lion. Hapa kwangu kuja utume lion. Kwani mimi ni mjinga? Monis. Kule kwengine utume lion, hapa kwangu kuja utume roses. Kwani mimi nimekufa unakuja kunipea roses? Hebu jibinye, toka hapa. Ah. Guys, tap tap. Nani alikuwa kwa guest? Guys, tap tap. Hi, sema.
Hello?
Sema.
Nasema Chali wanasema watumie pesa.
Nini? Nikuulize nini lisha nini? Hiyo hesabu yenu mlisettle?
Tulisha settle kitabu.
Aya, wacha niangalie. Mwambie wacha niambie nini?
Sawa.
Na ya Kinyi.
Ya Kinyino wamechukua kitabu sasa hiyo wameenda kuiangalia.
Aya. Collins, umepata reject. At the best TV sasa ndio umenena bamba. Alimalizwa kitambo. Huyo watu waliza kula nyama yote, mfupa ndio unataka kujikuna. Toka hapo. Uniambie nitakupea mama mzuri yenye ameituku bado ni fresh. Lakini huyo watu waliza kula mnyama. Anataka kumake content na wewe, toka mbio. Hata kaa Collins. Hata kaa huyu nyama watu waliza kunya yote, amebaki mfupa. Ndio sasa umeenda nini unafikiri umepata? Umepatikana bro. Collins, umepatikana hapo. Umepatikana hapo naye umepatikana Collins. Huyo watu waliza kula nyama kitambo, mfupa imebaki. Eriko hai. Ngoja nisalimie my gifters. Kwani tena Peter Kioi alikuwa huko? Collins alisaidia amepata babe. Huyo sasa ana pesa hata kusaidia. Pesa iliisha. Casper? Oh, hapa umekuja kutuma rose. Oh. I like this guy. This guy is very funny. This guy called for Casper is very funny. Wameki daughter.
Kama huyu amekido na nani anakuja hapa kujoin hapa level 36 na si gifter yetu. Guys, hebu mchunguze huyo mannequin nani? Huyu amejoin hapa na level 36. Eh? Anaitwa level key daughter. Anaitwa Wamaki daughter. Wamaki daughter ni nani guys? Eh? Karo M. Ah, Karo M ni fietu yangu. Huyo nani fietu yangu huyo, achana naye. Huyo usiblock. Huyo ni fietu yangu ya kawaida. Sometimes akikasirika na ni gives, akikasirika na chama. Si yeye aliweka nani? Huyu Karo M ndiye aliweka Abdul. Mpaka Abdul aliacha kupika na stove. Wacha Abdul amchambe. Si huyu aliweka Abdul maisha high standard. Abdul alikuwa anakunywa pombe kila siku, pombe mzuri. Eh? Huyu Karo M. Karo M mtumie the kitling. Karo M. Tumie the kitling. Maya buju buju. Maipoi poi. Eh, lakini kangado. But la Collins anaendea wa mama kama Karo M anaendea The Best TV. Mtu aliisha kitambo, akina Peter Kioi alimaliza kitambo. Eh? But what I come to realize, why Collins always after Peter Kioi? Jana nilimwona akijaribu kunini? Casper, thanks for roses. Jana niliona akijaribu kukiskate in front of Kioi. Why Collins ako after Kioi? What's going on? Eh? Iwezi kuwa you are a very handsome, umebeba mfuli, lakini unataka tu wa mama. You don't want to work, guys. It doesn't make sense. Anyway, guess haya, supporters zangu, hebu tumeni guest tukuje tuongee. Nane he want to last over Peter. Yeah, because niliona Kate the Don. Matako Big, how are you? Moon Goddess. Nasikia mzungu alikuacha juu ulipatikana ukidinywa na kicha lingine. Ha? Moon Goddess. Nasikia mzungu aliacha alikupata ukifanya munyanduzi na mtu. Ha? Doha, hi. Collins. Why always unakula reject ya Kioi? Hebu acha nimuite huu Collins hapa. Acha nione kama atakuja au anadesa hiyo au unless anadesa hiyo kadudu yake. Maybe ako kwa hiyo kadudu yake anaendesha. Kwa huu msichana kama mrembo lakini kanapenda magifta kama kitu kingine, hapendi vijana wadogo. Ah, nimeinvite kwa bahati mbaya. Huu Lioness. Lioness, hebu kuja hapa. Mungu kuja kunipea roses. Asante. Lioness, hebu kuja.
Malisafi. Ukwenda ruracio?
Russia wapi?
Si ya wenzako, si wengine walienda ruracio, ulikuwa unakaa nyumbani kwa nini?
Mimi ni fala.
Mafala ndo waerevu.
Ufala wanakaa nyumbani.
Ah, mafala ndo wanakuanga waerevu.
Ah, mambo. Umejua unakuanga type yangu.
Nimesikia umesema wasichana wanatakanga magifta. Nani anataka kuteseka? Sasa nikikuwa type yako, tutateseka, si wote tutataka pesa.
Nani akwambia nateseka?
Mali safi.
Eh?
Si umetoka tu kusema hapa hivi una pesa.
Nani akwambia nateseka wewe?
Saluni yako itatulisha mi na wewe.
Eh?
Saluni yako itatulisha mi na wewe.
Hebu kuja na vitu nione kama itakulisha.
Hapana, sikuja na video Malisafi. Leo ni Sunday, watu wamerelax.
Kwa bed.
Ulidanganya umekaa Runda, kumbe umekaa Kayole.
Niko desk kukosa pesa you know. Ati sikuja nipeleke
Ulidanganya umekaa Runda, kumbe umekaa hapa Fedha.
maji nakaa pipeline.
Ah.
Mm.
Hebu ngoja kidogo. Msichana amepanda class with no brain. Ati wewe si type yangu, wewe si type yangu, unateseka. Wanawake wamepanda class kwa hii TikTok with no brain. Ati wewe si type yako. Why women always say you are not my type? And if you see this woman, unaona kama some take care of her. Why women always say ati you are not my class, you are not my class? Shit. I can treat you mpaka nibaki na change. And just because umeweka wig, you can afford wig ya umetumiwa na auntie yako. Wig kama mbili hivi. I want to tell women, just because you can afford wig doesn't mean kila mwanaume sio type yako. Some men has money outside there can take care of you. Ndio maana mnakosa mboro. Mnakosa mboro, mnatafuta machokora wa kuwadinye. Ati mwanamke anakuja, you are not my class, you are not my class. What do you mean? Eh? I don't like that behavior, guys. Ati mwanamke anakuja kuambia you are not my class, you are not my class.
Malisafi.
Hi.
Pakoti nakataa.
Hi Malisafi.
Uko wapi?
Sasa mpaka nini siwani ukaongelelea huko.
Ah, oh. Niko Ruai na wewe uko wapi?
Niko Lang'ata.
Lang'ata.
Eh.
Nakwanga mali safi.
Ah, ni sawa. Asante kuni lakini mimi nataka two followers please please.
Hebu fungua kamera.
Hakutaka.
Okay.
Ah.
Kiasi tu nifungue kamera sawa?
Guys, vile uko unanigift jana kumbe uko Ruai.
Eh, niko Ruai. Kwani ulikuwa unataka nikugift nikiwa heaven?
Guys, nilikuwa nafikiri uko Ulaya. Kumbe uko Ruai.
Niko Ruai lakini nimeomoka, unasikia?
Guy,
Kwani watu wa Ulaya ndio wanaweza gift peke yao? Acha
imagine sasa I realize because you give me yesterday nilikuwa nafikiri uko Ulaya.
uh-uh. Siko Ulaya.
Hebu fungua video nikuone.
Nafungua, so relax.
Selina, kwani nilikosea nini Selina swali? What's up? Selina, mimi nalala njaa, hebu ona mkono mdomo imekauka.
La.
Selina, me I sleep angry because of you, Selina. Look at my mouth is dry. Selina, mimi I sleep angry yesterday. You promise. Sitaki nikuweke kwa tego ya uongo au umekuwa enemy wangu na sijui. Ah, eh. Umekaa petit, si ndio? Lakini usijaribu au wasichana wanafanya kazi hizi ma secretarial kwa county government. County government, hizi ma secretarial kwa county. Hao wasichana huwa wanadinywa na wababa. Wa that shit. Wanadinywa na wababa. Musipate hao wasichana wanakwanga kwa county secretarial, sijui anafanya brand office, sijui nini. Guy, mimi nilijaribu mwingine moja ikanishinda. We, msijaribu. Ah, mbona hakuna gifters wangu? Mimi nataka watu wanitumie hata 200 jameni. Maisha imenishinda. Kwani Uros, huyu Sofali alinikatia off. Opengle, hebu kuja hapa before nikupe block ya mkundu. Nimetuma, umetuma nini? Eh? Huyu ni nani? Opengle.
Mbona unanichukia mali safi? Mimi sinanga ubaya.
Nakuchukua because unagifiki wa mkorogo.
Wasichana wako wadogo wengi, wewe umeenda kugiva juice age go.
Mimi si hata mimi hata sina haja na wanawake, wacha nikuambie.
Eh.
Naweza kuwa rafiki yako, mimi sinanga haja na wanawake Malisafi. Mimi na familia safi.
Hebu tumia 5,000 hapa au ulisota.
Mimi niko na familia safi sana, Malisafi. Nimeangalia familia yangu vizuri sana.
That's nice. Lakini hao wale timu wao watajipaka mkorogo wasikudanganye.
Hiyo mimi si wa kudanganywa mali safi.
Aki Opengle sijakula for morning.
Mimi niko na akili mzuri mali safi.
Opengle sijakula for morning mazee. Mdomo yangu imekauka.
Unajua leo ni Sunday, hoteli hazijafunguliwa, ndio sababu hujakula. Juu kupika kwa mwanaume ni shida kwa nyumba.
Hebu ngoja kidogo. Just a minute. Nonsense. Confuse element. Endo angalia nyakwara kinyonga gasia. Mtu anakuambia hujakula alafu anaenda kuexplainia takataka. Wacha ujoin hapa next time nikuje nikublock ya mkundu. Ikei kuja. Leo nawatafuta hapo kama mjifiche. Peter Kioi, uni Peter Kioi. Peter Kioi, why Collins is after you always? At Collins sasa alienda alikuwa pale na kiss Kate ndio usikie wivu. Umeja Collins ana hii. Collins, nimekuona hapa. Umeja Collins ana hii. Umeja kuna vitu zingine. Mimi napendaga Peter Kioi bila me respect Kate by the way. Umeja mimi napenda vile nini? Vile Peter Kioi ame respect Kate na hajawahi ongelea Kate. So Collins trying ati arombose rombose Kate ndio Peter Kioi. Kuna watu tu umeja guys, mimi Kioi ni anyway. Collins umejua utaona siku mrefu kwa hii app. Collins anaitwa Collins. Collins kuja pole pole kwa hii app. Hao watu watakumaliza kwa hii app. Ati the best TV sasa ndio bibu wako. Mtu watu waliza kula pesa kitambo akaisha. Eh? Ati the best TV sasa ni bibi wa Collins. Mimi nacheka tu. But the guys mimi hucheka tu. Na angalia na Ngoch Tiang. Unajua Ngoch Tiang? Pendo hai. Pendo tumia 102. Pendo. Hebu acha niweke live goal. Pendo. Pendo. Guys, hebu acha niweke hii live goal nitumie please. Sasa niweke kama 20. Niweke 15. Wacha naweke live goal kidogo. Tumie live goal. Hi Charlene. Charlene. Charlene, afikio mimi napiga watu walikuwa guest. Charlene, hi. Charlene. Charlene. Huyu nani amekaa kama paja ya ng'ombe kwa profile? Ha? Ha? Guys, mimi napiga watu kwa guest. Don't tell me to up mtu hayuko guest. Hi Judy. Guys, hebu nitumie life goal. Mtumie, mnataka chai, mnataka entertain, mtumie hiyo life goal. Nione vile nitachemka saa hii. Pendo. Pendo, naomba hiyo life goal. Natumia dini. Atudo. Rigi. Rigi. Life is beautiful. Huyu na hata jui amevaa trenda kama hata jui bwana ako wapi sasa.
Guys, mtumie hiyo life goal jameni. To piny ma wadake ni kiricha wadu kapod. Ati Kate atafute pesa atupe mamake awachie kunisumbua. Stacy, hebu tumie life goal. Ati Kate atafute pesa asaidie mamake. Mamake sasa Kate akwambia mamake muliachana Peter Kioi. So mwambie mamake tu tuliachana na Kate. Si Kate ndiye ambie mamake, oh, Stacy. Stacy wewe uko na kaka, unakuwa na kitu lazima upushiwe. Eh? Stacy. Unakuwa na kitu lazima upushiwe. Stacy, thank you so much. Sasa wacha guys, ama niwaambie Kate mtamfikia. Guys, mwambieni Kate ambie mamake waliachana na Peter Kioi. Eh? Peggy! Guy! Guys, if this mtu ako na roho safi, mtu guys, a friend is a friend, help you. Guys, this woman called Piggy, I salute you. Piggy, how are you? Long time. Piggy, umenitupa? Opengele. Opengele ume ati Opengele. Hiki kiwanaume kanakuwa pale. Opengele, hebu ongeza ingine. Piggy, how are you? How are you, my dear? Piggy, si nilikuwa nafikiri unanimalizia live goal. Piggy, uko aje? Uko poa? Guys, Opengele. Hebu tumia ingine. Chakinua ya kendo. Ichakinua dicho Stacy, hebu tumia live goal mbili. Guys, nataka ni nini? Boom. I love that. Hii inaitwa aje hii kitu nimeweka live goal? I like kwenye iko. Guys, umwambieni Kate ambie mamake waliachana na Peter Kioi. Umesikia? Kapilka pilka yangu Peter Kioi complaining, mama ya Kate anampigia simu kumwomba pesa. Please, mwambieni Kate ambie mamake waliachana na Peter Kioi. Na wasichana sijui nini wasumbua. Ukiachana na mtu, please tell your family tumeachana. Oh, thank you Pengele. Guys, mnimalizie live goal. Hey, my rich people. Where is my rich friend? Nimekumiss Piggy. How are you? Ulitoka vacation? Wasichana nini mbaya? Ukiachana na wanaume, please make sure you tell your entire family umeachana huu wanaume, ndio wa familia yako waache kuomba pesa huu wanaume. Umesikia? Guys, mnasikia? Make sure you tell your parents umeachana huu wanaume. Opengele, thank you so much, ubarikiwe. Make sure umeachana na umeambia your parents umeachana huu wanaume, ndio wanaume. So mwambieni Kate aende ambie parents yake aliachana na Peter Kioi. Umeona? Badala ya kufanya upuzi ya kusikana na Collins kwa event ndio Peter Kioi aone wivu. That's all stupidity ya hali ya juu. Wacha kwanza nimpigie huyo nani. Wacha nipigie Collins. Sijui Collins kama ako hapa. Collins.
Maliza.
Collins, mambo.
Poa.
Nilikuwa na Kate. So kuna issue.
Aha.
Enda mwambie Kate ambie mamake Peter Kioi complaining ati mama ya Kate bado anamuomba pesa. So mwambie Kate ambie mamake waliachana na Peter Kioi.
Well, mimi maneno ya hawa wawili siwezi ingililia kwa sababu umejua namba 2, Peter ni mtu huwezi amini mambo yake. Peter ni mtu anaweza sema hata wewe mwenyewe amekulisha na deep down wewe ndio unamlisha.
Kwa hivyo mambo ya Peter mimi siwezi amini. Peter is a con man na ni mkora kama mimi.
Peter ni conman.
Na ni mkora kama mimi. So najua anaweza sema oh,
So Peter is complaining at mama ya Kate bado anamuomba do. So nikamwambia wewe naona uko close to Kate. Ambia Kate ambie mamake waliwachana na Peter.
Na kwani do you believe msichana anaweza toka kwa bwana na kwa ndoa bila mzazi kujua?
Yeah, kuna wasichana wasemagi. So nikwambia in case Kate hakuambia mamake waliachana na Peter, so you should tell Kate ambie mamake waliachana na Peter ndio mamaka Kate asiombe Collins, asiombe Peter pesa.
Sawa sawa.
Ah, nimeona lakini sasa Collins, wewe sasa uliona Kate ni ex ya Peter, alafu mnadariana mbele ya Peter. Uliona kama sio poa? Jana kwa event.
Wacha nikuambie. Hakuna vita mbaya kama silent war. Malisafi, mtu asiwahi kupiga vita ya kunyamaza. When you are ranting online, yeah, na mtu amenyamaza, think twice. Hakuna vita mbaya inakwanga vita ya kunyamaza. A silent war is the most dangerous war. Because inakujanga inakuhit so bad that you cannot imagine.
But do you think it's okay vile ulikuwa unadariana na Kate mbele ya Peter? Do you think it's okay?
Do you think it is okay Collo kusema bibi yangu anauza kuma, sijui Collo aliuza kuma bibi yake and so forth? Do you think it's okay?
It's not okay, yeah.
Thank you.
So, where so you are after Kioi?
No, me I'm not after anybody. I am after God.
Because hata The Best TV ni ex yake.
Sijui kama walidate.
Yeah, The Best TV ni ex ya Kioi.
Ah, Peter Kioi umejua kila mama amemweka. Ni nani hajamweka? Labda wewe peke yake.
Kwani mimi ni mama?
Sijasema wewe ni mama. Anyway.
Lakini anyway, kitu nataka kuambia, ambia Kate, ambia mamake waliachana na Peter Kioi. So ndio Peter Kioi ndio okay. This is sound clear. Nasema hivi, ambia Kate Collins.
Nakusikia.
Ambia Kate, ambie mamake aliachana na Peter Kioi, ndio mamake Kate asiombe Peter Kioi pesa. Because Peter Kioi is complaining ati mama Kate anamuomba pesa kila siku.
Sawa. Na ukaamini Peter Kioi, right?
Yeah, asijamwamini, I just say just in case akwambia.
Sawa sawa sawa.
Haya. Prince BT, nasikia ulipledge 50,000 au kutoka kwa Emachir. Prince BT, how can you do that? Eh? Prince BT, hebu tupige hesabu. Ana anasema anazaa next month. Captain Samir walipatana na alikuja Kenya lini? Akili juu. Captain Samir ana brag na hii mimba si yake. Tupige pigeni mahesabu. Prince Miti, pige mahesabu. Jana ya Ana tell me ati anazaa next month. When was the last time Captain Samir was here? Prince Miti, mimba ya Sabrina ni ya nani? Uliona Prince Sabrina pia aliposta kuna mimba. Hii mimba ya Sabrina ni ya nani? Hebu piga hesabu. Hiyo mimba ilipostiwa ilikuwa kubwa sana. Mimi nasuku mimba ya Sabrina ndio ya Captain. Eh? Nasuku kitu kama hiyo. Nimeona Collins hapa. Collins ako wapi? Nimemwona sana mtu kama Collins. Mwa, hebu tuma hiyo live call kwanza. Wewe uko majuu na ukuja kutuma guest request hapa.
Okoth Madiaba.
Collins, mambo?
Poa.
Haya, thank God for coming. I really appreciate.
You thank God.
So kuna issue. Peter Kioi is complaining. Mama ya Kate anamwomba pesa. So wewe uko close to Kate.
Can you tell Kate ambie mamake walikosana na Peter Kioi?
Mumekosana na Kenya Power?
Stima imepotea.
Umekosana na Kenya Power?
Stima imepotea. Eh?
So
Wacha tubi light ya simu. Eh?
ati walikosana na Misi. Okay, sema unasema aje sasa?
So Peter Kioi is complaining.
Pale kupata matibabu ya
Peter Kioi is complaining daily ati Kate hakumwambia, hakuambia mamake waliwachana. So mama ya Kate anaomba Peter Kioi pesa.
Sawa. Lady Jacqueline, thank you.
Ai, wewe unaamini Peter Kioi? Wewe Malisafi, wewe ni mgeni na Peter Kioi?
Eh? Amekuja hata ameandika hapa tena with capital letter.
Oh, si kwani ujui blackmail za Peter Kioi? Ujui blackmail za Peter Kioi?
Wote nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru. I really, really thank you guys.
So ana blackmail Kate.
Ujui blackmail za Peter Kioi? Haki kwani nyinyi mnakuanga wageni na umejua mimi ni conman kama yeye, so tunajuana. Wewe kwani ujui Peter vizuri?
That's what we call love. Very important.
But anyway ni sawa, nitafikisha ujumbe Okoth.
Yeah, make sure kama maybe Kate is not hajaambia wazazi wake. Mjue ni aibu sana ukiachana na mtu alafu bado huyu ex yake anakuomba babako pesa. Mjue is not good.
Yeah.
Haya, ya pili. Collins.
Ya pili,
Si kuna roho ya juu jameni.
wewe ukisikia nikisema naogopa Mungu na ujemoto peke yake, unauliza kama niko na roho.
Guy. Now kama unaenda kudara Kate in front of Kioi kwa event.
Huyo ni AI.
Eh?
Huyo sio mimi, hiyo ni AI.
Si uliona ukidaradara Kate in front of Kioi?
Kioi ni nani?
Peter Kioi. Eh?
Nidhani
Eh?
Ya. Aha, alafu swali lingine.
Ndio nasema which confidence are you? You have a very big confidence. I like the confidence. How?
Niambie umeniblock.
Kuna Kate hapo nimesikia sauti yake.
Nini, umejua Malisafi?
Eh.
Hii maisha wacha nikuambie.
Eh.
Wanaopigana na mimi, pigana na wao, wapigana na wewe.
Kenem. Kenem imepotea njia.
Hebu niambie hiyo wimbo.
Siwezi pigana na we. Nanyosa mkono juu basi pigana na Yesu.
Very good.
Siwezi pigana na we, napiga mikono juu basi pigana na Yesu.
Sasa sawa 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 sawa, kwaya.
Pigana na Mungu.
Kwaya wa mama tunaona mnyamaze. Sasa ni Mungu anapigana Peter, sio mimi.
Eh. Na hii enemy yako ya Peter naona inaenda class nyingine. Can I utumie nini? Utumie life goal mbili. Franklins. Franklins. Nini Collins? Collins umjua hata yule ni reject, yule sahii uko naye.
Umejua yule anaingia kwa, how do you call nini kisiagi kwa kizungu?
Aha.
Nini hiyo?
Kisiagi.
Meal.
Mill. Yule anaingia kwa puso mill, right?
Wait, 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 Collins. Uko na Kate?
Yule anaingia kwa puso mill, okay?
Ngoja, Collins.
Malisafi, hold on.
I don't know Collins, that's Kate.
We nita drop hapa. Yule ni
Hey! Hey! Hey!
yule relax, nikuonyeshe.
Ehe.
Yule anaingia kwa puso mill kusiaga. Huwa haulizi nani alisiaga kabla nisiage. Sawa?
Ati unasema?
Wacha nirudie. Yule anaingia kwa puso mill kusiaga haulizangi ati nani alisiaga hapa kabla nisiage.
Eh. So unamaliza Peter kusiaga The Best TV?
Wewe utasiaga tu na uende zako. Sawa?
Kwani The Best TV yako Kenya?
Hebu tulia wewe, nini? Tulia. Tulia.
Hebu msalimie, hi mambo.
Unataka kusalimia Malisafi? Salimia Base TV.
Mambo?
Hey, Malisafi, vipi?
How are you?
Vipi Shem, niko poa.
How is everything?
Ah, fantastic.
Everything is strong.
Oh, I'm over the moon. Shemeji.
Hey. Hey, kumbe haikuwa jokes.
Aya, kwani mlifikiria ni jokes? Eh, mko na mchezo nyinyi. Ndio maana sisi ni watu wa Man U, Manchester United.
So wait a minute, Collins. Peter Kioi alikuwa Nyaburburu.
Naitwa Mrs. Collins.
Hebu nikuulize. Peter alikuwa murja burburu wengine wakipiga.
Maliza.
Woi. Eh?
Nimekuambia
Eh?
ukiingia, nimekuambia ukiingia kwa kisiagi kusiaga, haulizi nani alisiaga kabla nisiage. Sawa?
So wewe umeziaga.
Wewe haulizi kama umejua unaweza ingia upate mtu yenye alisiaga kabla usiage, alisiaga muhogo na wewe unakuja kusiaga mahindi.
Na Peter akuziaga. Lakini TikTok. Hii TikTok mtaniua. The Best TV, good luck. Collins mimi nakuhusia good luck.
Aya, so
Ndio maana Collins ulihama.
sawa, Malisafi. Ukiingia kusiaga, wewe unasiaga tu, usiulize na mtu alisiaga kabla nisiage, alisiaga muhogo ama alisiaga waru.
Eh. Eh.
Yeah.
Na umejua mboro ya Peter Kioi ilikuwa inafika kwa magoti.
Malisafi, ha? Wacha nikwambie sasa nikiwa na confidence.
Sasa sema tumie live goal eh.
Wacha nikwambie nikiwa na confidence.
Aha.
Umejua vitu zenye watu wasemanga TikTok hapa.
I Collins, I like your confidence. Enemy umejua kupigana na enemy wako. I like that.
No, tulia.
Umejua ukitaka, guys, ukitaka kupigana na enemy, tafuta mtu alikuwa close na yeye. Enemy atanyamaza. Hapo wapi tumsalimie? Sio tusalimie akuje na video.
So ile kitu iko hapo ni kwamba mi sina vita na mtu, okay? Yeah, mi napiga vita zangu na setani na wanakijiji. Sina vita na mtu. Lakini yule kuna vita na mimi naomba yule ako na vita na mimi aendelee kwa kupiga hiyo vita.
Hebu tusalimie. Mrs.
Okay?
Omondi.
Umbu wa mzito, mbona kusema nini? Hebu nyamaza hapa, focus.
Aha.
Haya.
Aha.
Si tumemaliza?
Mrs.
Eh.
Omondi.
Guy. Hebu tukuone.
Ah, tumemaliza.
Sisi tunapenda chai. Sisi watu wa chai Collins. Sisi tunapenda chai. Wacha situpee watu chai leo.
Ai, sahi chai, hakuna chai. Hakuna chai.
Collins umesahau.
Kunywa chang'aa kwa sasa.
Msamu Collins.
Hmm?
Msamu mumunya. Ati? Ati?
Umejua? Wacha nikwambie hivi alafu nitoke kwa hii live.
Eh.
Umejua Malisafi, kama mtu amekukodesha shamba
Eh.
ukalime na umlipe.
Eh.
Sawa. Kwa kila season ya kulima.
Eh.
Wacha nikwambie ukweli, usiwahi patia huyu mtu mahindi yenye imetoka kwa hiyo shamba.
Eh. Victoria, thank you. Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Mtu akikukodesha shamba na ulime ati akulipe kwa kila season ya kulima, usiwahi mpatia ile mahindi utavuna kwa hiyo shamba.
Eh. Lakini Collins, umejua umemove on haraka sana.
Haya.
Asa. Unge take your time.
Haya. Malisafi, hebu niangalie, wacha nifungue kamera niangalie. Unaniona?
Nakuona tena mzuri.
Ukiniangalia kwa umbali na utaratibu nakaa mtu mjinga.
Wewe sijui mimi sijaingia kwa brueni wako.
Sawa sawa.
Sawa sawa, Malisafi, have a good day.
Unakunywa wine?
Strong tea.
Strong tea kwa glass. Wow. Anyway, guys, I don't want to say anything. I wish them well. Collins and the Best TV. And ama huyo ni Liz, huyo si the Best TV. Brand screen uli cut off. Eh, huyu ni Best TV kweli? Eh? Eh? Ni yeye. Kai. Aki TikTok jameni. Anyway guys, kama uko na life goal unimalizie. Guy, MC Chris Kerubi, unaona? Wa? Yaani Lisa ameachwa hivyo. So that's ameachwa calling nini Liz jameni. Ni Kate. Ni Kate ama huo ni the Best TV kweli? Minwe amefanya nini?
Mali safi. Wazi.
Leo hujakunywa wine.
Nini hiyo?
Hujakunywa wine. Kwani uko wapi? Umenunua chiwawa?
Eh, nimenunua chiwawa.
Hey, unapeleka syllabus mbio aje?
So ukikaa kwa hiyo kona yako moja, sisi tunapeleka syllabus hivyo tu.
Eh?
Si mbio mbaya saa hii. Saa hii ni mbio mbaya. Injury time.
Uko wapi? Umenunua bado uko kwa kina Emachir?
Hapana, niko home.
Nasikia wewe ndio ulipeleka ng'ombe.
Wewe sikia tu, but Machira alikusupport 100% alafu unakuja kuongea juu yake mbaya. Shame on you bro.
Ah, sijaongea na wewe juu wake baya.
Ulikuwa umemwambia aje?
Sijaongea baya.
Ati event yake ni ya what?
Nilisema the nini was nice and nini, eh?
No.
Yeah, hakuna chenye nimeongea mbaya.
Said was very bad Malisafi because Wachira alikuja kukusupport wakati sister yako alikuwa mgonjwa, halafu unaambia watu ati hiyo event haikuwa ya class yako.
Eh.
That was very bad.
Eh?
That was very bad. Kenye ulisema kwa recording, enda uangalie ulisema nini. Wewe unajua unaropokwaga tu na maneno.
Nilisema nini?
Left life and enda uangalie ulisema nini.
Guy, unaona? I didn't mean like that. Anyway, I don't nitatafuta Emachir. Hata nitamtafutia mramberambe yangu nitamtumia. So anyway, so King Master, tusione tutafute mambo ya kugonganisha na mimi Emachir.
That's what you say. Then don't do that again. Sasa.
I don't think I will talk something bad.
Na si wewe ndio umeanza hiyo story. Mimi nimekuuliza. Si wewe ndio umeanza hiyo story. Ama?
Haya, mulikaa aje na punda kwa nini moja? Mmoja anashangaa.
Hizo ni maswali gani unaniuliza wewe?
How was everything wewe na punda kwa platform moja?
Everything was fine and it goes well because you guys were thinking that hiyo kitu ianze endelea poa.
Kwa event moja.
Ilikuwa poa and tulikuwa na Kolo was there. Peter Kioi, they were there and everybody come through very well.
Yeah. The security was there.
Hmm?
Yeah, mimi niliwisia Emachir well, by the way, then nini mimi sikuwa nataka kuchamba. Ningechamba nilikuwa ningechamba. Unaelewa?
Uliongea vibaya. Kuna point uliongea vibaya recording nyingine hapo haikuwa poa.
Eh? Hapana, I didn't mean like that. Siku mean that you.
Ati unasema ati event haikuwa ya class yako bwana, Malisa bed ngama ber bwana.
Eh?
Bed ngama ber. Nyakono no support ka intiere gi shida. Koro iwacho ni event ok ber, mano ok ne en gima ber. Recording no naromo gobo gino no ne lich ne kabisa.
Ah.
Koro imanye mondo ikwaye msamaha. Onge jokes kanyo, hakuna jokes comment section. Hapo hakuna jokes.
Ah.
If somebody support you, somebody amesimama na wewe when you are in a low, low situation, try to clap for people when they need you.
Sasa wewe ndio unataka kuanza kudrama.
Si ati unaongea mbaya.
Ah.
Mimi niko tu sawa, Mali safi, I'm good, I'm doing well man. And syllabus inaenda mbio, maybe soon things might be okay.
Umeona Collo amepata mama.
Haina shida, si wewe pia utafute mama. Si wako wengi.
Kuna the best TV hapa.
And you know what? You know, Malisafi, you know what? Let me tell you one thing ambapo wewe huwezi jua. Hawa watu tunaitaka wamama hapa kwa TikTok, the 100% they are supporting people.
Yeah.
Wao ndio wamekusupport hadi ukafika penye huko sahii na unaendesha gari kubwa.
It depends na support you. I can support you as a friend or support.
Hakuna, let's say the reality to be reality. Hawa watu mnasemaga wamama ndio wamesupport hapa 100%.
Yeah.
And that's it. Unaona? So wewe ukisema mama mama mama, najua unataka kuona niko wapi, ndio maana ingenyo wangika jo. Kamera kaya za abu ya kamera kachopo kama dhiye pod antiere yo kae.
Bado uko Machakos, si ndio?
Ya, niko kwa barabara, nikifika place naenda ndo nitafungua kamera, but mali safi. Gino no dhi maber sana. Mimi I congratulate watu wenye walikuwa wamekama. Thank you so much guys.
Wacha nikwambie King Master and nini, wacha nikwambie, me I was just talking. Kama maybe Bi ya Machira ameona vibaya is okay, but me I was just talking, but hakuna kitu.
Unajua mali safi kuna kuwaga na expensive jokes ama expensive talks ambapo ukiongea mtu atafeel too bad at the end of the day, man. Unaona? You are the one person in ema ne dichung' kod ng'ano e tiendi kane iwinjo gino in mane dichung' kode e tiendi. You know? Yeah, and I mean na wacho neno wera wera kod story no, but niloso marach, but everything goes well. We do it well. Venye watu walikuwa na expect haiwezi fanyika, ilifanyika poa. Wazazi walifurahia venye walifurahisha wazazi na everybody wenye walikuja.
Mimi by the way, wacha nikwambie King Master, things ilienda poa because kwa Wakamba they can do that, they are allowed to do that.
And that's it.
That's number one. Things ilienda well mpaka vitu watu walijoin poa, things ilienda well. Kitu ilifanyika vibaya, MC Chris alirudia nguo. Umeona?
Hapana, wacha kuangalia. Wewe hii angolo yako unarudianga, si angolo yako unavaa kila siku. These specs unavaa kila siku, kuna ingine?
Umejua MC Chris is a very nini?
No, nakuuliza hii
Ndio nasema MC Chris is a very talented MC and is a MC.
sikia. Sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
And MC Chris is very entertainer.
Wewe shida yako ni moja. Shida yako
Is a very MC Chris is entertainer. So MC Chris muadvise MC Chris asirudiage manguo ya event.
wewe nisikize. Wacha niingie hapa kwa gari nitetee huyo MC Chris unasema. So wewe design yako ni ya makucha kwa saloon, sawa? Wewe hujui maneno ya nguo. So MC Chris anajua akienda event anavaa nguo gani. Na nguo zote unaweza dhani zinafanana, kumbe si hiyo, sawa? So next time angalia fundi, fundi ni moja. Sawa? Wacha kusema watu wanarudia manguo na wewe uko na nguo moja hapa left right ni mingenyo kwa wangi kamera kai. Hii ya ngolo yako unavaga unabadilishanga. Wewe bwana. Wacha mchezo.
Umejua pia tuna umejua mtu MC Chris is a very talented MC. That's our MC.
Jaweka hii.
Unaelewa?
Ushaweka hii. Ushaweka hii.
But kuna kama kitu kuenda makosa lazima nini?
Oh.
Naambia MC Chris, sisi tunaongea kwa public domain. MC Chris alirudia nguo alikuwa nayo kwa event ya Mary Mosioko, unaelewa?
So what you supposed to know is Malisafi Lingmond, MC Chris, he have a closet of za nguo.
So which is it's not good for familia nini?
Hata hiyo siku venye alikuja na nguo different, sawa? So wewe kama unaonaga kala moja at the same time, fanya hivi venye nimekuambia. Wewe pia enda ushone hizo nguo vae, cause anavaa nguo za high class. That's why sometimes mnaonanga anavaa nguo moja, but nguo zinaweza kuwa zinafanana but it's not the same. And that's it. Yes, na mtu akivaa nguo moja kwani shida iko wapi? Si ni nguo yake at the end of the day. Na ameenda nayo function na iko poa.
Umejua is an event organizer, MC Chris is a guy. By the way, IMC kwa hii TikTok is an event organizer and it's a very entertaining. Mimi nimesha join event yake by the way. MC Chris is very entertaining person by the way. It can entertain you mpaka uenjoy kabisa. Lakini shida ni anarudia nguo kwa event. Hiyo lazima tumwambie MC Chris alirudia nguo kwa event.
No, that's a lie. That's a lie. Malisafi, well, let me tell you.
Hii nguo
Let me tell you. Let me tell you. Unajua wewe, you always mind people business. But mtu akikwambia ile jeli yako ya saluni imeisha, so utanunua tu moja. Ama? Ama unanunua different. Mtu akikwambia saa hii jeli yako imeisha ya saluni, so utanunua ingine. Na utanunua tu the same brand, si ndio? Si ndio?
Nitanunua ingine, nitanunua the same, yeah.
The same brand. So hiyo the same na nani na MC Chris. MC Chris is a top nini? Is a top MCA. And that's it. And you will never change that.
It's a very top guys. Hiyo na nimekubali. Nimekuwa kwa event zake, it's a very entertaining by the way. Is MC Chris guys, if kama uko na event ukitaka good entertainment, please tafuta MC Chris.
Lakini makosa pia lazima tutoanishe, unaona?
Lakini
Event za TikTok hufai kurudia nguo moja. Umeona? Cause kamera iko pale kila wakati, umeona?
no.
Aya, sasa King Masa, good luck.
Malisafi, I want you.
We Kenem, wacha nikublock by the way leo.
Okay.
Kenem, I don't put asset.
Aya, sawa, Malisafi wadere.
Brenda, hebu niblokie Kenem.
Ana donj kachopo kama dhi. Sawa, bye guys.
Haya, sawa. Brenda, hebu niblokie huyo Kenem. Block kabisa. Na hiyo level yake ya takataka. Hebu block huyo Kenem. Ako Emachil, I think watu tunataka jaribu kuwagonganiza. Me, I just was just making fun of nini of the event. And me Emachil, mimi nitakutumia 10,000 as soon as possible. Mimi sida ni nilikuwa tunacheza hivi, tulikuwa faa tukuja hapo na napenda na Githaiga tulikeza. So tukastuka tukaamka saa 7. Tulikeza tukicheza game, tukastuka we are to come by the way. Umeona? So si kwa baya, sisi tumeweza kuwa watu wa chai jameni. Tunielewe jameni. Tumeweza kuwa watu wa chai, tunatafuta tu content. Sasa sasa tunaamka tunakosa content. Usikasirike. Eh? But the event was good. MC Chris alirudia nguo. Eh? Hey, MC Chris alirudia nguo. Event was good. Everything was nice by the way. Well, the plan was nice. Yeah. Aya. Guys, I want to say this thing. Kawira alichangiwa pesa nikamwona Mombasa. Guys, hata ukiwa na shida, kuna vitu vingine unaficha. Do you think people will trust Kawira? Do you think people will trust Kawira ati ako na watoto wana nini ukweli? Nimeona Kawira anajivinjari Mombasa, amepata paka flight. Tuambieni tu kweli, mnanipata that sound and clear. So unalala njaa na watoto, alafu unapelekwa Mombasa kujienjoy. Nothing like job. Wacha nikwambia hakuna kitu kama job. Hizo ni jaba. Hizo job mbona hakuwa anapata wakabifaa achangiwe? Eh? So Kawira alienda Mombasa na pesa ya mchango kujivijari, si ndio? Kwani stima imepotea kabisa? Okay. Kawira alienda alichangiwa pesa akaenda na Mombasa kujivijari, kujienjoy. Ameenda Diani. Eh? Guys, does that make sense? Kwani natumia light ya simu kama Don. Don mjia guys, wacha niwaambie vile Don unafanyaga. Anakaa kwa gari mpaka saa 8 usiku. So anaweka hii light hapo juu. Nilipataka kikuja hapa kwangu. Anawekaga Don the King, anawekaga hii light hapa juu hivi. Eh? Invite Githaiga mtupe chai. Guys, mbona hujaniblokia KNM? I want to block that guy. Nimejaribu kublock on my side haiendi through. I want to block that guy. Where is she? Hakuna mtu akona ukabila kama Ken M. Wacha nikwambie Ken M hakuna ukabila. Guys, I want to tell you hakuna mtu akona ukabila kama Ken M. Trust me. Huyu Ken M akona ukabila. Huyu Ken M. I want to tell you true. Hakuna mtu na akona ukabila kama this gifter called Ken M. Hata sio gifter, mtu amefika akafika ako level 27, hiyo is not a gifter. Amekaa hapa since G how many years na ako level 27, that's not a gifter. Hata nikiblock sina shida. Lakini huyu Ken M akona ukabila sana. Mimi namjua. Me I want block. I don't know why sijai block. Guys, hebu moderator, hebu block huyo Ken M atoke hapa. Life is beautiful. So ni block huyo guy. Najaribu kumblock on my side haiendi through. Angoje nikicheza game. Guys, wacha, hakuna mtu akona kabila kama huyu Ken M. Akona ukabila. Amunijui, amujui.
That guy yako na ukabila mbaya sana. Hebu mniblokie yeye. Niko serious by the way, life is beautiful. Hebu mblock. Akona moderator yangu wako hapo, block that guy. Eh? Hebu mblock. Bado anapumua. Akusakaola kweli? Wewe uko level 19, mimi am entertainer, I'm not a gifter. Mtu anasema niko level 19. I'm entertainer, I'm not a gifter. Na kama ningekuwa na account yangu the same, guys, mimi tangu niingie TikTok account yangu kama 7 imebaniwa. Kama naweza kuwa na account moja, sasa hii ningekuwa level kama level 40. Wallahi. Account yangu imebaniwa ngapi kwa ile app? Niweke moderator kwani nakudinya? Kuja kuniambia niweke moderator. Piggy, Piggy, tumia the kettling. My sister from another mother. Piggy. Tumia the kettling. Maisha amenilemea. Oh, bwana. Vile mdomo imeparara. Pauline, hi. Hey guys, Piggy, thank you so much. Guys, nilikuwa nateseka. Guys, nimekumbuka vile nilikuwa. Guys, nilikuwa karibu nikufe kwa hii TikTok. Alafu nilikuwa naogopa kuja hapa kuambia watu nitakuwa nini wa. Guys, is a friend is someone akiona you are not okay, anakuja paka kwa WhatsApp kuuliza are you okay? WhatsApp. Wa guys, karibu depression ni well. The last 2 week. Karibu ndio maana sasa nimerudi kwa chai. Nimerudi kwa chai but at least sasa niko at least guys, karibu depression ni uwe. Watu wanaongelea about depression. Mimi karibu depression ni uwe last month. Last month. Wakopo acha uongo, takataka. Uongo na kuentertain. Bwana hajakuja, ako kwa mtaro. Enda muokote amelewa. Guys, sijui. Hakuna mtu ya kucheza nayo game. Aina mwambie Tindi nicheze na game. Tindi. Ule mwanamke sura mbaya. Beatrice, hi. Hapo mwitimia don't have people. You send guests. This is a big platform. We don't invite people. Mtandao ulinidanganya when I was in problem. Guys, this guy lying for me. Guys, umuya guys, mimi hey, nyamaza. Guys, mtandao lying for me when I was in trouble. Huu mtandao huyu. Mungu akuonee. Siku moja utakuwa na shida.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.